Siku hizi wanasaikolojia hawaiti kwamba ni matatizo, wanaita ni changamoto zinakuchangamsha ufikie malengo. Fika chuoni pale unapelekwa mbio mbio nini, yote haya ni ili ukue. Sasa tizameni mtu kama Nabii Yusuf. Mimi kila nikisoma kisa chake nashangaa mtu anayemfanyia mwenzake vitimbi ili amtie vikwazo. Yaani namshangaa sana, kwa sababu kila unapomtukana mwenzako unamnyanyua zaidi, unamtangaza zaidi. Kila unamfanyia vitimbi unamfikisha kwenye malengo zaidi. Na ndiyo kanuni hii. Yaani wewe unaona unamtia changamoto, kumbe unamkuza zaidi. Kama ulimtia tabu katika jambo, alikuwa na tahadhari, amepata daraja la elimu, maisha yake yanakuwa mazuri zaidi. Sasa ukishajua hayo, hauna haja ya kumfanyia vituko mwenzako, sio? Unamkuza zaidi, unamkomaza zaidi, unamfanya afikie katika malengo. Kama unamchukia, usimfanyie hivyo vituko. Tuko pamoja jamaa? Kwa sababu Nabii Yusuf kafanyiwa nini jamaa? Si nyote mnajua. Alafu yale matatizo yote ndiyo yalomnyanyua. Yaani yale matatizo ya kwamba tumuue au tumtupe mahala aokotwe na baadhi sayara, wapita njia, kisha akaokotwa. Alipookotwa akafanyaje? Wakamuuza bi thamani bakhsi, bei ya kutupa kabisa, akauzwa. Alafu alipouzwa matatizo yanaendelea, ni mtumishi ndani ya nyumba ya mheshimiwa. Alafu pale pale akapata dhiki nyingine, nini? Kasingiziwa kutaka kubaka, ndio lugha sasa hivi eh? Kasingiziwa kwamba anataka kubaka. Hayo matatizo pia, sio? Kapitia matatizo, matatizo, jela. Haya, kule jela miaka yote alokaa, pamoja na ikhtilafu za ulama, miaka mingi, sio? Baada ya kupata matatizo yale yote, mwishowe katoka jela kaelekea wapi? Ikulu, moja kwa moja kiongozi. Si ndio hivyo jamaa? Kilichomnyanyua ni nini? Ni yale matatizo yote. Na yeye ile character assassination iliyofanyika kwamba mbakaji, akasema mwana mimi siji, fama ma balu niswatu allati qatta'na aydiyahunna. Kwanza tatueni tatizo la wale wanawake waliokata mikono yao, vipi ishu yao? Ilipokuwa mambo yametengeneza kwamba hapana bwana, sisi hatukumtaka yeye, ana rawatuhu an nafsi, mama akakiri kwamba mimi ndio nilikuwa kosa. Haya, akakubali kurudi, ni mheshimiwa. Haya, wale waliomfanyia vitimbi hali yao ilikuwaje? Si umeona walipokuja jamaa? Mwisho wa ubaya nini? Ni aibu, Sheikh. Lakini naye akaifuta ile aibu kwamba ba yamekwisha. Mheshimiwa maana yake ni mtu machua, yamekwisha. Sasa hatujifunzi jamaa. Kwa nini ufanye vituko kwa mwenzako, unataka kumnyanyua? Haya, mtukane, alafu unataja jina lake linatangazika zaidi, unamnyanyua zaidi. Na sio hivyo tu, unamuongezea thawabu pia. Kila unapomsema vibaya unamuongezea lile fuko lake lile la amali njema, sio?